Nani tena huyo? Au umenidanganya umeoa? Tusije tukafumaniwa na mke wako hapa. Hakuna wa kunifumania mimi hapa, sijaoa mimi, nipo single. Sasa huyo anayegonga mlango kwa fujo ni nani? Si unajua mimi dalali, atakuwa ni mgeni wangu tu huyo, ngoja nikamfungulie. Okay, sawa. We baba, mbona unanishangaa sana? Mi ndo Mariamu Kiuno, mama la mama, binti mrembo. Usinitolee macho, sawa eh? Sio kwamba nakushangaa, imekuwa ghafla sana. Haya, umefuata nini hapa nyumbani kwangu? Wewe Msukuma, hebu tulia, acha kunitilia kelele. Mimi nimekuja hapa kwa kitu kimoja tu hapa, nina ujauzito wako. Toba, wewe si uliniambia hiyo mimba sio ya kwangu? Wewe si ulisema hiyo mimba ni ya Mpemba, leo vipi? Wewe unajua ni mtu mzima na nishakuelekeza kwamba hii mimba ni ya kwako, hapo hapo, full stop. Sasa wewe unataka nikusaidie nini? Sasa unamuuliza nani hivyo? Hapa ninavyokwambia nimefukuzwa huko kwa Mpemba. Amenifukuza, huu ujauzito sio wa kwake, hataki kuniona nyumbani kwake. Nimekuja kwako, kwa hiyo mimi nitaishi hapa. Usinitolee macho wewe, mimi naishi hapa, sina sehemu ya kwenda, kwa hiyo lazima niishi hapa kwa sababu huu ujauzito ni wa kwako. Sawa, lakini mimi kuna mwanamke huku ndani nimeoa. Hizo ni shida zako wewe, lakini mimi nikwambia ninaishi hapa hapa, siondoki. Wewe utaniharibia penzi langu wewe. Acha liharibike, nakwambia wewe mke wako hatoboi, lazima ataondoka tu humu ndani. Wewe hiyo pombe uliokunywa inatosha, usije ukalewa kupitiliza hapa. Hapana, bado sijalewa mie. Umelewa wewe, acha ubishi. Au unataka kuvuruga tena kama siku ile? Unataka ulewe kupitiliza hapa ili uanze kufanya mambo yako ya ajabu? Acha hizo mke wangu, mie sijalewa. Waiter, niongeze kevanti nyingine. We dada, njoo mpe glasi moja tu, akinywa hiyo tunaondoka. Sawa dada, naleta. We dada, mbona mzuri hivyo? Unanichanganya mie ubongo. Kama upo single mie nkuoe. Hivi we Mpemba una akili kweli? Mbona ukilewa unachanganikiwa we baba? Yaani kweli wewe unamtongoza huyu dada, mimi nipo hapa hapa. Dada, achana naye huyu, pombe zitakuwa zinamchanganya. Si unajua tena ukilewa hujitambui. Ah, wewe nani hajitambui? Mimi najitambua. Hujitambui wewe, pombe zinakuchanganya. Hebu amka kwanza tuondoke, ushanikela hapa. Jamani, karibu Damwahija. Leo na bahati Jafari umemkuta. Asante sana Mwantumu, nimekaribia. Vipi lakini wazima? Sisi wazima wa afya mwenzangu, sijui nyie huko nyumbani kwenu. Sisi wazima pia, tunashukuru, maisha yanaendelea. Jafari, huyu ndo Damwahija ambao jana nilikuwa nakusimulia. Oh, karibu sana Mwahija. Asante sana Jafari, nimefurahi kukuona. Oh, sawa Mwahija, lakini mimi sio mara yangu ya kwanza kukuona wewe hapa. Nishawahi kukuona hapa hapa sokoni. Kweli huwa nakujaga huku mara nyingi kununua mboga mboga na matunda. Sawa, karibu sana Mwahija. Sisi ndo tupo hapa na Mwantumu. We dada vipi, mbona unatoa macho kama umeona kibwengo? Msukuma, wewe si umeniambia hujaoa, huyu dada naye ni nani?
Kashaniharibia penzi huyu.
Kakwambia hajaoa eh? Ndo alivyokudanganya. Mimi sasa kwa taarifa yako ni mke wake. Mpendwa mtazamaji, usisahau kusubscribe chaneli yetu.